Ningependa ufahamu kwamba Mungu hakutuumba tupitie hali ngumu. Mungu hakutuumba tuteseke. Mungu alituumba ili tuifurahie dunia, tuone utukufu wa hii dunia, tule vizuri, tunywe vizuri, tuvae vizuri, tuone furaha ya kuishi hapa duniani. Lakini pia mwisho wa siku tuweze kuiona mbingu, yaani kwa lugha nyingine tuupate uzima wa milele. Hilo ndilo kusudi la Mungu tuumba hapa duniani. Hajatuumba ili tuteseke. Hajatuumba tupitie maumivu. Hajatuumba tufe kwa magonjwa. Hivi na wokovu wote huu na kujitoa kwangu hivi, kwa nini pitia maumivu? Kwa upande mwingine Mungu hana shida, kwa sababu hajakuumba upitie maumivu, ila asili yako ya kuzaliwa inaweza kukufanya ukapitia maumivu na mateso hapa duniani, ukaishi kwa shida hapa duniani kwa sababu ya kuzaliwa kwako. Kwa asili ya mtu inaweza kufanya ukaishi vizuri au ukaishi vibaya. Asili ya mtu inaweza kufanya ukafa mapema au ukaishi maisha marefu. Kwa asili yako ndio inakufanya uishi au maisha unayoishi. Hiyo ni asili yako. Sasa tutaenda kuangalia somo letu la madhabahu na sadaka, alafu utaelewa kwa nini nimesema hivyo. Madhabahu ni nini? Madhabahu ni mahali patakatifu ambapo sadaka hutolewa au ibada hufanyika katika mazingira ya kidini. Madhabahu ni mahali patakatifu ambapo sadaka hutolewa na ibada hufanyika hasa katika mazingira ya kidini. Kwa madhabahu ni mahali ambapo unaamini kuna nguvu ya Mungu ambayo unaamini na uwezo wa kufanya jambo fulani ambalo huwezi. Hiyo ndio madhabahu. Unaamini pale kuna mwenye uweza, mwenye nguvu kushinda wewe, ambayo unaamini anaweza kukupa kitu ambacho unatamani kupokea. Hiyo ndio madhabahu tunayozungumzia, kwamba kuna mahali palipojengwa, palipoinuliwa, kwamba unaamini kuna mwenye uwezo, mwenye nguvu kushinda wewe, ambaye ana uwezo wa kukupa mahitaji yako yote. Ndio madhabahu tunayozungumzia. Lakini katika madhabahu yoyote, huwezi kuijenga madhabahu bila sadaka. Huwezi kuisogelea madhabahu bila sadaka. Kwa hiyo lazima uende madhabahuni na sadaka ili uweze kufungamanisha. Tunaenda kuona maandiko. Tunaenda kusoma Mwanzo 8:20, anasemaje kwa habari ya
Mwanzo 8:20 anasema, Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatwaa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu.
Amen. Akaijenga madhabahu, alafu akaandaa sadaka akaipeleka kwenye ile madhabahu. Kwa hiyo lazima uende na kitu ili uweze kupata connection, ili uweze kupata muunganiko. Kwa hiyo sadaka na madhabahu ni ndugu. Huwezi kutenganisha sadaka na madhabahu, kwa sababu bila madhabahu mna sadaka. Kwa hiyo lazima madhabahu iwepo ndipo sadaka iwepo. Ndio maana huwezi kutoa sadaka ovyo ovyo tu. Kuna mahali maalum unapeleka sadaka, iwe kwa Mungu au kwa miungu. Kuna mahali sadaka imeandaliwa mahali maalum kwa ajili ya kuitolea sadaka. Kwa hiyo kuna ushirika mkubwa kati ya sadaka na madhabahu. Kwa lugha nyingine, unapoisogelea madhabahu ukiwa na sadaka, unategemea uvune nini? Afya njema. Unapoisogelea madhabahu, unategemea upate baraka kutoka kwa Mungu. Unapotoa sadaka, unategemea upate ndoa nzuri, ndoa ambayo ina kelele, ndoa yenye utukufu wa Mungu. Unatamani kupata vitu vizuri vizuri, unatamani uwe na maisha yenye utukufu. Na ile baraka tunayopata madhabahuni lazima iende vizazi vinne. Kwa hiyo usifikiri unavyopanda inaishia kwako tu, hapana. Unavyotoa sadaka mbele za Mungu kwenye ile madhabahu inakwenda vizazi vinne. Kwa hiyo unavyozidi kutoa, utukufu wako wewe hautafanana na mwanao. Mwanao atakuwa mbele zaidi. Inakuwa kama wewe ndio unajitoa sadaka, sasa ndio unakuwa kafara kwa ajili ya wengine. Kama nilivyosema kwamba ukitoa sadaka kwa Mungu aliye hai unapokea baraka, na ukitoa sadaka kwa miungu ni unapokea laana. Vitu vyote vibaya vinatoka kwenye hiyo madhabahu ya Baali. Sasa sisi asilimia nyingi tumetoka kwenye familia ambazo zinatambika usiku na mchana. Kwa hiyo tumejikuta sisi tumeokolewa kwa neema, lakini wazazi wetu waliotutangulia kuna mahali walikuwa wanafanya ilo agano na miungu, kuna mahali walitoa sadaka na hiyo miungu. Sasa kama walitoa sadaka kwa ile miungu yao, nini kinachotokea kwetu? Tutapitia maumivu ambayo hatujui chanzo chake ni nini. Watu wanakufa mapema. Nini matokeo yake? Wanavuna kile walichopanda kwenye zile madhabahu. Kwa sababu lazima uvune. Kwa wingi wa sadaka unayotoa ndio kwa wingi wa mateso unaopokea. Kwa maumivu unaopitia saa nyingine chanzo ni kule ulikotoka. Kuna familia hawaolewi, hawaowi. Wakioa na wao kwa shida kweli kweli, na ndoa haikai. Wakiolewa na olewa kwa shida kweli, na ndoa haikai. Kuna familia haishiki fedha, wanapambana usiku na mchana, lakini fedha haikai. Wanapambana usiku na mchana, lakini fedha haikai. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya hiyo. Kuna mahali hatujajinasua bado. Ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Ni kweli Baba ametutangazia baraka, tumebarikiwa na hakuna cha kuzuia, lakini huwezi kukaa kiubwete ubwete usubiri kitokee. Lazima uteke action. Lazima ujikague. Nimetoka wapi? Kuna nini kinachofuatia? Ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Lazima uwe mwana maombi ili kuangalia ni wapi unakwama, ni wapi kunazuia usipokee kile baraka ambayo imetamkwa kwako, ili isije kawa ni haya mauzauza. Kwa familia nyingi za Afrika, especially hapa Tanzania, utakuta zinapitia maumivu hayo kwa sababu ya kule walikozaliwa, ya jinsi walivyozaliwa.